Asante sana. Asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu kama vile wengi ambavyo wanapenda kuniita. Na samanini sana sababu siku mbili tatu hizi nilipata majanga kwa kupoteza baadhi ya vifaa vyangu ambavyo nimekuwa nikivitumia katika kazi hii tukufu ya Mwenyezi Mungu ya kuchambua kile ambacho kinaendelea huko duniani. Tunazungumza ukweli mtupu, hatupo hapa kwa ajili ya kumdanganya mtu, ukweli mtupu. Lakini pia niwashukuru sana watu ambao wameamua kuwa na mimi na kunichangia na kuonyesha kwamba tuko pamoja, na huo ndio Uafrika. Tumekuwa tukiishi katika utu wa Afrika tangu zamani. Tunapokwama, tunapoanguka, ni sharti sisi kusaidiana sisi kwa sisi, kama walivyozungumza watangulizi wetu wakina Kwame Osagyefo Nkrumah, wakina Hastings Kamuzu Banda, wakina Kenneth Kaunda, basi na kina Haile Selassie na kina Gamal na wengine wote ambao basi mmepata kuwafahamu katika historia. Lakini kifupi ni kwamba ni huko duniani, maana dunia pia haitoki kutushangaza na dunia haijawahi kuacha kutushangaza siku moja, kwa sababu binadamu anapenda vurugu, binadamu anapenda vita. Kuna kauli ameizungumza mtata Vladimir Putin. Amezungumza Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya manyangunyangu, kiboko ya matapeli, baba wa maadili duniani ambaye hataki mchezo kabisa, ambaye ametunga sheria karibia sheria 15 nchini Urusi za kudhibiti wahuni, za kudhibiti matapeli, za kudhibiti wasaliti, za kudhibiti watu wenye tabia ya kishogashoga. Huyu ni Vladimir Putin ambaye anawanyoosha NATO huko Ukraine Mashariki, anawanyoosha NATO sio kidogo. Sasa huyu bwana amezungumza kitu kimoja. Nikurudishe nyuma kidogo, ufahamu siasa za dunia jinsi zinavyokwenda. Usiishi maisha ya kuungaunga, usiishi kimichongo michongo. Lazima ufahamu kile ambacho kinaendelea kwa duniani, sababu historia inasema kwamba asiyefahamu historia yake basi hawezi kupiga hatua. Asiyefahamu historia yake hawezi kupiga hatua. Kama ufahamu historia yako ya nyuma, ni ngumu sana kufahamu unakokwenda. Sasa kuna kipindi Trump aliwahi kuzungumza, kama unakumbuka, siku moja Trump alisema kwamba hivi, mimi kama Trump ndo ningekuwa madarakani. Mimi Trump ndo ningekuwa madarakani, mimi Urusi asingevamia Ukraine. Mimi Trump ningekuwa madarakani, Urusi asingevamia Ukraine. Akazungumza akasema, mimi Trump ningekuwa madarakani, vita vya Mashariki ya Kati visingefika hapa vilipo leo. Mimi Trump ningekuwa madarakani, uchumi wa dunia usingeyumba kama ulivyoyumba sasa hivi. Mimi Trump ningekuwa madarakani, mambo yote ingekuwa shwari. Au mimi Trump, Wamarekani wakinichagua mimi kuwa rais wao ndani ya Marekani, basi mimi Trump ningetumia masaa 24 kumaliza mgogoro wa Urusi na Ukraine. Alizungumza Donald Trump, ndivyo alivyozungumza. Juzi Trump amesema wazi kabisa kwamba Umoja wa Ulaya waache kulialia. Umoja wa Ulaya waache kulialia, yaani waache kudekadeka. Lazima Umoja wa Ulaya ujitoe, uchange inavyotakiwa. Sababu katika umoja wa kujihami, umoja wa kujihami huo umoja wa manyang'au, kwa maana kwamba NATO ni umoja ambao ulianzishwa mwaka 1949 maalum ama mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi ya wazungu popote pale duniani. Ndio umoja wa kujihami wa NATO. Na pia wao wao kwa wao. Lakini kikubwa zaidi walikuwa wameanzisha umoja huo dhidi ya kujilinda dhidi ya Urusi, dhidi ya China. Kipindi hicho kuna siasa chafu, kuna siasa kali za kifashisti, siasa kali za mamboleo ndani ya Umoja wa Ulaya. Kwa baada ya kifo cha Adolf Alois Hitler, baada ya kifo cha Benito Mussolini, baada ya vita vya pili vya dunia kuisha, ndio kipindi ambapo walianzisha umoja mpya, umoja wa kujihami, kwa maana kwamba umoja wa NATO ama umoja wa manyang'ao, umoja wa manyangunyangu. Sasa kifupi ni kwamba amezungumza Vladimir Putin ama Volodymyr Zelensky. Amezungumza Trump kama Trump akasema ya kwamba angekuwa madarakani yeye kama yeye, basi vita vya Urusi na Ukraine visingetokea. Ila akasisitiza ya kwamba vita vimetokea duniani kwa sababu dunia inaongozwa ama kuendeshwa na viongozi ambao ni wapumbavu. Yaani kama vita vimeibuka duniani kwa sababu dunia inaendeshwa ama kuongozwa na viongozi wapumbavu. Sasa mpumbavu alikuwa anamzungumzia Donald Trump, akawa anamzungumzia Joe Biden ama Sleeping Biden, ndio alikuwa anamsema kama ni mpumbavu, ni mjinga ambaye amesababisha uchumi wa dunia umekufa, uchumi wa dunia umeyumba, mambo hayaeleweki, vita maeneo tofauti tofauti duniani na sintofahamu ambazo zinaendelea katika maeneo mengi duniani. Alizungumza Trump. Lakini pia baadaye Trump huyo huyo bwenyenye huyu mtata mbishi asiyekubali kushindwa, ambaye anapambana mpaka mwisho, let us fight until the last drop, ni kauli ya Donald Trump ambaye alikuja na ajenda ya MAGA, Make America Great Again. Trump wengi wanamchukulia kama ni mtu ambaye anapenda vurugu, anapenda ugomvi, lakini Trump hapendi vurugu na wala hapendi ugomvi. Trump ni mpenda amani, kama wengi hawamfahamu, lakini ni mtu ambaye yuko makini. Kwa ukijiingiza vibaya, asipokuelewa vizuri, anaweza akakuchukulia maamuzi magumu mpaka akakushangaza. Lakini Umoja wa Ulaya siku zote huwa wanamuogopa Trump, kwa sababu Trump anataka kila mtu ajitegemee, kila mtu asimame kivyake, kila mtu awe na uwezo wa kusimama kivyake, sio mtu mmoja amtegemee mtu fulani, mtu mmoja amtegemee mtu fulani. Kama vile unavyoona NATO wanamtegemea sana Marekani, NATO wamtegemea sana Marekani. Juzi amesema kwamba nikiingia madarakani mimi kama Trump, kila mtu afate, kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake, na NATO wasipochangia pesa inavyotakiwa, basi huenda yeye kama Trump, atasitisha misaada yote, na huenda Ulaya ikivamiwa na Urusi, huenda Trump asiisaidie ama Marekani isiisaidie Umoja wa Ulaya. Sababu kifupi ni kwamba kuna tishio Umoja wa Ulaya wanawaza, wana wasiwasi, wanaogopa, wanahisi kwamba huenda labda pengine baadaye huenda Urusi akaja akavamia Ulaya. Sasa akivamia Ulaya, mtu pekee unaomtegemea Umoja wa Ulaya kuwasaidia katika ulimwengu wa vita sio mwingine, wanamtegemea Marekani. Lakini je, vipi Marekani akiacha kuisupport NATO, Umoja wa Ulaya hali itakuwaje? Lakini kuna kauli amezungumza siku moja, Trump alisema ya kwamba anamkubali sana Vladimir Putin, mtu ambaye yuko smart, yani ana akili timamu, yani yuko vizuri kichwani, alizungumza Donald Trump. Lakini pia vile vile alimsifia Kim Jong Un, akasema kijana mzuri, anajitahidi, anapambana na hali yake. Lakini pia alimsifia sana pia Xi Jinping kwa madai ya kwamba Xi Jinping ni kiongozi mahususi, kiongozi ambaye amejitahidi sana kujenga nchi yake, yani yuko vizuri, na tunafahamu kwamba kwa mara ya kwanza pia kwa miaka mingi kidogo Xi Jinping alitembelea Marekani. Ni kitu ambacho unaweza kushangaa kwamba Xi Jinping, sababu adui mkubwa wa Marekani kiuchumi ni China. China ndio kikwazo kikubwa kwa Marekani kiuchumi, lakini kwa bahati mbaya sana basi Xi Jinping alipata kutembelea Marekani na akaenda kuonana na Sleeping Biden ama Joe Biden kwa kipindi hicho. Lakini mbali na yote hayo, utakumbuka kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 nchini Marekani ya kwamba kuna fununu ziliibuka, sintofahamu zikaibuka, maneno yakaibuka ya kwamba oh, haiwezekani Trump akashinda uchaguzi huu, sio ukweli, sio uongo, Trump amesaidiwa uchaguzi huu na Urusi, Urusi ndo kamsaidia Trump. Lakini Trump kama Trump hasingeweza kushinda ule uchaguzi wa mwaka 2015 mpaka akashinda. Unafahamu ya kwamba ilikuwa ilitikisa sana kipindi hicho kwamba Trump amesaidiwa kuingia madarakani, kwamba Trump yeye kama yeye kwa uwezo wake, kwa akili zake yeye, ulopokaji wake ule jinsi unavyomuona kwamba Trump asingeweza kushinda uchaguzi mkuu wa Marekani. Trump alishindaje uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka 2015? Iliwezekana vipi? Taarifa zikawa zimeingia watu kichwani ya kwamba Trump alisaidiwa kwenye uchaguzi ule na Urusi, na mpaka tafiti zikafanyika, research zikafanyika. James Comey na John Bolton wakasisitiza kwamba lazima utafiti ufanyike na ripoti isomwe mbele ya bunge la Marekani kudhihirisha na kuthibitisha na kuutangazia ulimwengu kwamba je, ni kweli Urusi alimsaidia Trump kuingia madarakani? Na kama itoshi, utakumbuka sasa vile vile kama itoshi ya kwamba utafiti ulitoka na ripoti ikatoka, ripoti ambayo ilikuwa imeandaliwa na James Comey kwa nyakati hizo, na ripoti ikathibitisha ikasema ya kwamba Trump alisaidiwa na Urusi. Hii ikakata picha ya kwamba Trump na Putin ni marafiki. Yaani Trump na Putin ni marafiki, wanaelewana kiasi kwamba wanaweza kusaidiana katika mambo makubwa kiasi hicho. Ikamchafua sana Donald Trump, ikamchafua sana pia Vladimir Putin, kwa Vladimir Putin na Urusi ilikuwa imeingilia uchaguzi mkuu wa ndani ya Marekani. Na jambo la kushangaza kwamba eti uchaguzi Marekani, taifa makini lenye nguvu duniani, ambao wako makini, viranja wa demokrasia, wanawezaje kusaidiwa na Urusi kwenye uchaguzi wao? Ilishangaza kidogo, lakini mwisho wa siku basi yakatokea kutokea ni kwamba ikasemekana kwamba uchaguzi mkuu wa Marekani Trump alisaidiwa na Urusi kipindi hicho. Kauli moja ameizungumza Vladimir Putin. Kauli moja ameizungumza Vladimir Putin, amesema ya kwamba yeye kama yeye angekuwa yeye kama yeye kati ya Trump na Biden anamchagua nani? Kati ya Trump na Biden anamchagua nani? Yeye kama yeye kati ya Trump na Biden anamchagua nani?
Kilichotokea ni kwamba Vladimir Putin amesema kwamba yeye anamkubali zaidi Joe Biden kuliko Trump. Unaweza ukajiuliza, anamkubali zaidi Joe Biden kuliko Trump kwa nini? Kwa nini Vladimir Putin amkubali zaidi Joe Biden kuliko Trump? Kwa sababu moja tu. Sababu moja tu, sababu Joe Biden ni kiongozi ambaye ni dhaifu. Joe Biden ni kiongozi ambaye anatabilika. Joe Biden ni kiongozi ambaye hana maamuzi magumu. Ni mtu wa kupuliza na kung'ata, kupuliza na kung'ata. Ni mtu ambaye pia ana tabia ya kupoteza kumbukumbu wakati mwingine. Ndio maana Vladimir Putin akamchagua Joe Biden. Lakini kumbuka vile vile, huu ni mwaka wa uchaguzi nchini Marekani. Ni mwaka wa uchaguzi pia nchini Urusi. Kama tu Vladimir Putin angesema kwamba anamkubali zaidi, sawa, anamkubali zaidi Trump. Kumbuka Trump na Putin ni marafiki. Lakini Putin anafahamu kabisa ni kipindi cha uchaguzi. Kwa asingeweza kusema kwamba anamkubali zaidi Trump, sababu Trump yupo kwenye kampeni kipindi hiki. Putin angesema kwamba anamkubali zaidi Trump, maana yake ni kwamba ingethibitisha kwamba ni kweli Vladimir Putin alimsaidia Trump kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Ni kweli. Lakini cha ajabu ni kwamba amesema anamkubali zaidi Joe Biden kwa sababu Trump ni kiongozi ambaye atabiriki. Amesema Vladimir Putin. Mimi nakwambia kwamba sio kwamba ni kiongozi ambaye atabiriki. Trump ni kiongozi ambaye yuko makini kichwani, anajitambua na ni kweli haeleweki eleweki kwamba ukiweka jiwe anaweka chuma. Huyo ndo Donald Trump. Na Trump ni kiongozi ambaye ana misimamo, yuko very smart, anajitambua kuliko Joe Biden. Kuliko Joe Biden. Lakini pia vile vile kwa Vladimir Putin kusema kwamba anamkubali zaidi, angemchagua zaidi Biden kuliko Trump, ni kwa sababu Biden kipindi hiki amedrop, uchumi umeyumba, nchi haifai, migogoro ya dunia imemshinda, amechanganyikiwa, haeleweki, ushawishi umepungua nchini Marekani na nje ya Marekani. Kwa hata kama akisema kwamba anamkubali Joe Biden bado haina shida kwake, lakini anafahamu kabisa hawezi kusema kwamba anamkubali sana Trump, kwa sababu Trump na Putin ni watu ambao wanaelewana na wanaheshimiana, kwamba Trump anamheshimu Putin na Putin anamheshimu Trump katika baadhi ya mambo. Ndio maana kipindi cha chote cha uongozi wa Trump akiwa madarakani, kipindi chote hicho ni wazi kabisa ya kwamba Trump hakumuingilia Vladimir Putin kwenye mambo yake na Vladimir Putin hakumuingilia Trump kwenye mambo yake. Kila mtu alikuwa anafanya mambo kivyake, huyu kivyake, huyu kivyake, hawakuingilia na wanaheshimiana. Kwa hiyo kipindi cha uchaguzi Vladimir Putin angesema anamkubali Trump, maana ni kwamba rate ya Trump ingepanda. Kumbuka ndani ya Marekani kuna Wamarekani karibia milioni 30 mpaka milioni 40 wanamkubali sana Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Asanteni sana.